Here are the house keys and documents. Everything is in order for the transfer.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana kaka, kwa sababu kwa kweli umenisaidia sana, na hapa ndipo mahali ambapo nitaanzisha maisha yangu. Nitakukumbuka kila wakati. Nashukuru kaka kwa kunipigania mimi pamoja na dada yangu. Mwanzoni sikuwa na ndugu wa kusema kwamba huyu ni ndugu yangu, lakini siwezi kulia. Mimi ni mtoto wa kiume, ni lazima nisimame kiume niweze kupambana. Lakini leo nina kila namna ya kuweza kusema nimepata kaka, kaka ambaye mwenye moyo mzuri na ambaye ameweza kunisaidia.
Usijali kaka yangu, naelewa, kwa sababu huko ulikotoka wewe na mimi nimetoka huko huko. Nilikuwa naumia sana nikimuona mama yangu namna ambapo anavyoteseka kuitafuta shilingi ili mimi niweze kuishi. Nilitamani kuweza kumsaidia, na kwa kweli nilifanya shughuli nyingi mpaka nilipokuja kujipata na kuweza kujisimamia. Nilikuwa mchungu na mchumi, nilikuwa nahifadhi pesa hata senti 5 nikipata, mpaka nikaweza kufungua ile kampuni na kuwa na vyote hivi unavyoviona. Naamini hata wewe safari yako itakuwa ni nzuri tu na utakuwa na familia ambayo ni nzuri.
I say bro, unanipa morali mpya ya kuweza kupambana. Kilichokuwa kinaniumiza kichwa tayari nimekipata. Nina makazi, sehemu ya kukaa. Sasa imebaki tu kuweza kumwomba Mungu aweze kunipatia pesa niweze kufungua miradi ambayo itaweza kunisimamia hata siku nikishindwa kufanya kazi, niweze kuzalisha na kuingiza kipato kutokana na miradi yangu. Lakini pia niweze kuweza kupambania familia yangu. Sijui Mungu atanipa mtu wa namna gani, lakini namuomba Mungu safari hii anipe mtu ambaye tutakayeelewana naye, tutakayesikilizana na kuheshimiana pia na kujaliana.
Usijali kaka yangu, kila kitu kinakuja kwa wakati. Kila kitu unakipata kutokana na namna ambavyo ulivyojiwekea na kujiombea wewe mwenyewe na juhudi unazoweka ama nguvu unayoiweka katika hicho ambacho unachokitafuta. Kwa hiyo mi nikwambie tu, maisha yatanyoka na yatakuwa mazuri zaidi. Na pindi utakapokuwa na changamoto yoyote, kumbuka una kaka ambaye anaitwa Tony. Achana na mambo ya ushemeji, una kaka alafu utakuja ushemeji. Nadhani tumeelewana.
Ndugu yangu, harusi tunayo na tunatamba nayo. Watu wanapanga harusi ya muda mfupi na hawataki watu wengi, eh? Lakini kwa nini watake watu wengi kama hawana hata hao ndugu wengi? Kama ndugu hawakuwahi kuwafurahia kipindi wanapokuwa, kwa nini waje wahudhurie katika harusi? Wanakuja kufanya nini? Harusi inatakiwa, yani mimi napenda hizi harusi za kitajiri, watu wachache, watu ambao unawapenda, watu ambao unataka waje kwenye harusi yako. Lakini shoga yangu, kubwa kuliko ni tutavaa nini kwenye hiyo harusi. Lingine, Ana namuona akiwa anakufa, nikitoka hapa naenda kumpatia habari, yaani basi likikwi naweka mzigo nyumbani kwangu, naenda kwao. Ila wewe unapenda kumchokoza Ana. Sasa ukampe taarifa hizi, unafikiri ni taarifa ambazo atakazozifurahia? Unajua kabisa yeye yuko nyumbani kwa sababu ya taarifa hizi na namna ambavyo asivyompenda huyu Imelda. Akimuona tu anaona kama adui yake, anaona amekuja kuchukua kila kitu kutoka kwake. Hivi unafikiri kwamba atafurahishwa? Angalia, usiende kujitafutia matatizo, siku atakuunguza wewe na maji ya moto. Sijui hicho kiranga utasema kilichokutoa huko nyumbani kwenu na kwenda huko ni kiranga gani? Sasa unaogopa nini? Aliniambia kila taarifa inayokuja nimpatie. Rehema, wa kumpatia taarifa hakuna mwingine zaidi yangu. Mimi ndo wa kumpa yale yote yanayojiri, yale yote yanayotokea ofisini. Akija kusikia kwamba mtu anaolewa na mimi nilikuwa najua nikanyamaza, si ndo hapo tutakapoanza kugombana, atakapoanza kunidharau tena na kuanza kunifukuza fukuza kama vile mnyama. Ni bora nikamwambia maumivu ayapate akiwa nyumbani. Kama kuna kidonda ambacho kinamuuma akitibu akiwa nyumbani, ili akija ofisini ajue anamkuta mke na mume mtu. Haya tena ndugu yangu, maanake mimi nikikwambia utasema mimi nina kamdomo. Mwenye kiranga ambiwi pole, na mwana kulitafuta mwana kulipata, wahenga wameshasema. Sasa wewe endelea kumfata Ana, naenda kamwambia hii taarifa, hatofurahishwa nayo, aweze kuona yani mtu ambaye anamchukia katika maisha yake anaenda kuolewa na mwanaume ambaye anampenda katika maisha yake kupita kiasi, ambaye ametaka kabisa kuweza kumharibia mipango yake yote. Unajua Ana alikuwa ameshajiona tajiri, sasa hivi unaenda kumwambia kwamba na ile nyota ya maisha ya kawaida. Hivyo una akili timamu? Hilo atalijua mwenyewe.
Huwezi kupiga mahesabu ya pesa ambayo hujaishika mkononi. Ni sawa sawa na mwanaume, sio wa kwako, hayuko katika himaya yako, hajakuoa. Sasa unampigiaje mahesabu? Atajua mwenyewe, ataamua kunywa au kutema.
Hadija, kile ambacho nilikiona kwa mama yako ni kwamba mama yako hajakubaliana na lile swala letu, ni kwamba na walakini. Kweli niambie, mama yako alikuwa anauliza maswali yenye msingi. Wewe kweli unataka kuishi na mimi bila kuwa na familia, ama kweli utakuja kunitoroka baadaye wakati nakuhitaji? Nimekuweka karibu na mimi kwa sababu umekuwa ni mtu mwenye moyo mkunjufu, unanisaidia pindi ninapotaka kujisogeza hapa na pale, unanisogeza, unanitakatisha.
Mama yangu asikutishe, ndivyo anavyokuwa, hasa akiwa hajatumia dawa zake. Uwaga uwaga anauliza maswali yasiyokuwa na msingi. Mimi ndo nimeamua kuishi na wewe, na nakwambia Pablo mpenzi wangu, mimi nakupenda kupita maelezo, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, na niko tayari kuweza kukutunza. Mtoto ni kitu gani? Mimi niko tayari kuweza kukuvumilia Pablo, hivyo ulivyo, kwa jinsi ambavyo unavyonitunza. Pablo, hatuna mtu yoyote ambaye tunaweza kumgeukia zaidi yako wewe. Sasa ni mwanaume gani anaweza kunitendea haya yote kama sio wewe Pablo? Unamsikiliza mamangu? Wa nini? Wakati akiwa na shida hana ndururu moja.
Nadhani mimi nimeongea na wewe mapema kabisa, isije kesho na kesho kutwa ukaja ukaligeuka. Kwa kweli Hadija, utaniona ni kama vile mtu mbaya kwako katika maisha yako. Sipendi mtu ambaye anacheza akili na mimi. Nakwambia tena, kwa sababu nilikuonya tokea mapema. Nilikuambia vile ambavyo mimi naweza na vile ambavyo siwezi. Sasa tamaa ya pesa isije kakugonga gonga ikaja kakuangusha kwangu na baadaye ukaja ukataka kwenda kukimbia. Kwa kweli, mimi huwaga simwachiagi mtu akaenda tu hivyo. Ni lazima ataweza kulipa pesa zangu zote, sijui kwa namna gani, lakini mtazilipa.
Pablo mpenzi wangu, mimi ni mtu wa tofauti sana. Ninachokiongea na kimaanisha, na hakuna kitu ambacho ni kigeni ama nasema kitu ambacho mimi sikielewi. Naelewa hicho ambacho unachokisema. Na kwa kweli, na kuelewa hayo yote unayosema, ni lazima uweze kuumia kwa namna unavyonitunza. Lakini mimi nimeamua 100% Pablo. Wewe ni mwanaume bwana. Kwanza mwanaume ambaye huhangaiki hangaiki na wasichana wa ovyo. Niko na uhakika niko mimi peke yangu. Sasa niende wapi tena Pablo, zaidi ya kukaa kwako nikatulia?
Sawa, sasa kama umesema hivyo, nenda kaniandalie chakula, manake huku tumboni nina njaa, sijala tokea jana usiku.
Yaani mdogo wangu mimi sijui hata nina balaa gani. Hivi unaweza kuamini Peter alikuja ofisini kuja kunifata, akahitaji kuweza kuongea na mimi. Nikatoka kwenda kuongea na Peter. Sijui nani alimpa taarifa Tony. Tony akaja na Raki. Yaani mambo yakaparanganyika pale. Ni kama vile Tony amekasirika. Ni kama ameona kama vile mimi nimeenda kuongea na Peter, nimelazimisha kwenda kuongea na Peter. Huwezi kuamini. Hata namna ambavyo tunaongeaga ama tunaagana wakati mimi nikija nyumbani ni tofauti na leo.
Lakini dada Amanda, huyu Peter anakutafutia nini? Huyu Peter mbona kama anataka kukwamisha mambo yako? Wewe tayari sasa hivi ni mchumba wa mtu. Inabidi kila unachokifanya uweze kumwambia mwenzako ili asiweze kukufikiria vibaya. Hata wewe ungekuwepo ni Tony, ungefikiria kitu gani? Sikiliza nikwambie Amanda, wewe ungemsubiri Tony aweze kurudi nyumbani, uweze kuongea naye, kwa sababu ni vizuri, yani ni vizuri ukamwelezea lengo lako kwamba alikuwepo lengo baya.
Najua kwamba Peter siku zote anaga lengo zuri na huaga anatakaga vitu ambavyo vina faida na yeye, lakini nisingeweza kuacha kuweza kuongea naye. Sasa alipofika ilikuwa ni nisingeweza kwenda ofisini kwa Tony kwenda kumwambia kwamba eti Peter amefika anataka maongezi na mimi. Ilikuwa ni lazima niweze kumsikiliza kwanza, niweze kujua ni nini. Na alikuja akaomba msamaha na kisha akaanza kuomba kwamba niweze kumsaidia aweze kupata sijui proposal yake iweze kukubaliwa kutoka kwa bwana Tony. Sasa hata tujamalizana vizuri kuongea, ndo hao wakaja. Mambo yakawa kama yamevurugana pale. Lakini kiukweli Tony inabidi aelewe na yeye inabidi aniamini mimi kwamba mimi sina mpango wote na Peter.
Ninachokiona hapa Damanda ni kwamba Tony anakupenda sana. Tena anakupenda kupita kiasi kwa sababu ana wivu na wewe. Mwangalie namna anavyokuangalia, namna ambavyo anavyofurahia hata anapokuona. Lakini pia ni lazima ukamweka wazi kila kitu ambacho utakachokuwa unaongea na Peter. Huyu Peter alikuwa ni mpenzi wako wa zamani, hatuwezi kulificha hilo. Achana na yale mabaya aliyoyafanya, lakini alikuwa ni mpenzi wako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakubali wewe uweze kukaa na mpenzi wako wa zamani, muweze kuongea. Anaogopa labda unaweza ukapotea, ukarudi kwa mpenzi wako wa zamani.
Amanda, wewe ndo kujisafisha na kujiweka wazi.
Kama kujisafisha tayari nimeshajisafisha sana na nimeshaongea na Tony. Nisichotaka ni kwamba Tony aweze kupata wivu, kwa sababu hana haja kabisa kuweza kuwa na wivu. Mimi hata angekuwa amebaki Bwana Peter mwenyewe katika hii dunia, siwezi kuwa na Bwana Peter kwa ule unyama ambao yuko nayo. Peter hajali mtu yoyote, anajali pesa tu, na hicho ndicho kitu ambacho kinachomfanya anakuwa kichaa.
Umenipigia simu ukawa unaniambia kwamba hujisikii vizuri. Sasa mimi nilikuwa nakuja hapa kufanya nini? Kukupeleka hospitali ama ulikuwa hujisikii vizuri kwa namna gani?
Hivi wewe mbona unaongea kama mtu ambaye huna akili timamu? Unakuja mikono mitupu alafu unaniuliza mimi nisijisikii vizuri kwa namna gani? Hujui kwamba nimebeba kiumbe chako? Unatakiwa uniletee chai asubuhi niweze kula, mtoto wako aweze kukua. Unatakiwa uniletee chakula cha mchana niweze kula, mtoto wako aweze kukua. Chakula cha usiku. Hujui hata mtu ambaye amekubebea mtoto wako anaishi wapi, na umekaa tu uko, yani umerelax. Unafikiri mimi nataka wewe uweze kuwa na amani wakati umeniwekea kiumbe ambacho kinanifanya mimi nishindwe kufanya biashara zangu?
Zakala, kama unafikiri kwamba utaniendesha kwa sababu ya hicho kiumbe ambacho umebeba huko tumboni kwako, mimi nina matatizo mengi sana zaidi ya hicho kiumbe ulichobeba katika tumbo lako. Na kama unafikiri huyu Peter amegeuka kuwa shefu, sio Peter huyu unayemjua. Mimi natafuta pesa kwa sasa. Hata huyo mtoto akizaliwa sasa hivi, hakuna pesa yoyote ambayo niliyokuwa nayo hapa katika mikono yangu ya kuweza kukusaidia. Kwa hiyo tafadhali, hapa nimetoka kupigana kiume kama mwanaume wa kawaida ili niweze kupata pesa, kwa sababu najua wewe ni mwanamke wa gharama sana. Sio uanze kuniendesha mimi. Sitembei na jiko.
Hayo majibu unampatia nani? Unafikiri hapo uko na Amanda? Huyu ni Ziakala. Usinijibu mimi ovyo ovyo tu. Sasa nimekuita hapa kwa kitu kimoja tu. Siwezi kuendelea kupanga wakati wewe uko una sehemu ya kukaa. Una nyumba tu kubwa unakaa mwenyewe. Mimi niko na mdogo wangu ambaye anakuwa ananisaidia hapa dukani, na tunakuwa tunasaidiana naye katika kuingiza pesa, kutafuta pesa za kuweza kumtunza huyu mtoto wako huko tumboni. Sasa ninakuja kukaa nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu tena? Wasi uliondoka nyumbani kwangu tena, uliondoka kwa maringo. Sasa hivi unataka kurudi tena, unaniletea na mtu mwingine. Hicho chakula cha kuwalisha mimi natoa wapi?
Hivi wewe una ubongo kweli? Wewe unafikiriaga kweli? Chakula utatafuta, wewe ni mwanaume. Mwanaume kaumbiwa mateso ya kutafuta. Na alafu ni mdogo wangu. Lazima aweze kunifuata popote pale nitakapokwenda. Ni jukumu langu mimi. Nadhani umenielewa. Leo jioni tuko nyumbani kwako. Kwa sababu silipi tena kodi. Na ulipaje kodi wakati nimebeba kiumbe chako? Ama ukitaka wewe ulipe kodi. Lakini kama huwezi, tuko nyumbani kwako leo jioni. Unasema nini? Yaani wametangaza harusi ndani ya mwezi mmoja? Huyu Tony huyu ninayemjua mimi. Harusi ndani ya mwezi mmoja hata hajamchunguza huyo binti. Huyo binti aliniambia hata hawajajuana kwa muda mrefu. Na walijuana kwa sababu ya huyo matatizo ya huyo binti alikuwa anamsaidia. Leo anataka kumuoa. Au kuna kitu huyo binti amemwekea? Maanake hii si kawaida. Tony kukutana na mwanamke alafu anaenda kumuoa. Na nyinyi mmesemaje? Mtashiriki katika hiyo harusi? Kiukweli wametualika wote, wamesema sisi ni wafanyakazi na tunaweza kuhudhuria pamoja na wao, tukasherekea na wao, na hakuna watu wengi. Ni watu wachache tu watafunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa basi tutakaa sehemu tuweze kula na kunywa na kisha tuweze kurudi majumbani kwetu. Huo ndo upumbavu uliokuleta hapa uje kunieleza mambo ya ujinga mimi. Eti wametualika sote. Unakumbuka nilivyokuwa nakuambia wewe ni msaliti? Unakaa hapa na kuanza kuniambia eti wametualika sote tuweze kuhudhuria, kuweza kufurahia, tuweze kushangilia. Kumshangilia nani? Ni ndugu yako yule. Wewe unawajua? Ni rafiki zako. Ndio maana nakwambia wewe una kimbelembele, mapepe mkubwa wewe. Yaani badala ya kukaa upande wangu mimi ambaye nimeumizwa, mimi ambaye ni rafiki yako, unataka kuhudhuria katika harusi ya adui zangu. Ana, tafadhali, mbona umekasirika sana? Mimi nilikuwa najaribu tu kueleza kile kilichotokea pale ofisini na kwa kweli kitu ambacho tulichoambiwa. Sasa kwa nini umekasirika? Ana, kwa nini kila wakati unataka kutuona sisi kama ni wasaliti? Tulitakiwa tuwe nyuma yako kivipi? Lakini Ana, tunawezaje kuacha kuhudhuria harusi ya mwenzetu ofisini? Ikifika ya kwetu, nani ambaye atakayehudhuria? Ondoka hapa nyumbani kwetu kabla sijakupiga rungu la kichwa. Na siku ukikanyaga kwenye hiyo harusi, ndo siku futa urafiki kwamba mimi na wewe tuliwahi kuwa rafiki. Imelda, utakuwa umenipushi mbali zaidi. Kwa taarifa yako.
Yaani kiukweli mama, nilishangaa sana kuweza kumuona yule mama nilikuwa namfanyia kazi yuko huku kijijini. Nilifikiri labda amekuja kunikamata. Unajua mpaka mimi nilipopata nauli ya kuweza kurudi huku kijijini ni kwamba niliiba pesa kutoka kwenye mfuko wa huyo mama. Basi nilipomwona nikashangaa, kumbe huyo mama anakaa huku kijijini. Nasikia huko mjini mambo hayakwenda vizuri, kwa hiyo amehamia kuja kukaa hapa kijijini, na ameniambia kwamba atanipatia kazi ya kwenda kusafisha nyumba yake. Unaona mama, Mungu alivyokuwa mkubwa, nimepata kazi. Kama Meera alishindwa kukulipa huko mjini, huku kijijini atatoa wapi pesa? Umeshasema mambo yake hayakwenda vizuri huko alikotoka huko mjini, amekuja kukaa huko kijijini. Asije akakutumia wewe kama boi yake. Hakulipi chochote, unaenda kusugua. Badala ukae huku uweze kusafisha nyumba yako, ufute na mabuibui ya nyumba yako, unaenda kufuta mabuibui yako mwenzako wakati kwako yamening'inia. Eh? Mtu kweli huyo alikuwa na pesa zake, alikuwa tajiri, anaweza kuja kukaa katika hiki kijiji? Hichi kijiji kina uzalishaji gani? Na we na akili yako bongolala, hata kujiuliza ujiulizi. Anaweza kuwa na pesa ambazo zimebakia mama, kuliko mimi kukaa hapa nyumbani bila kuzalisha chochote. Ni bora nikafanye kazi huko. Mama, si ulikuwa unaniambia nitafute kitu cha kufanya? Nikawa nakwambia mimi natafuta. Bora tu nikajaribu mama. Mimi naamini kabisa ataweza kunilipa. Lakini mbona pale mjini mwanzoni alikuwa ananilipa mama? Na kapesa niliko kuja nako tukapaka aka kanyumba rangi, si nilikatoa kwake. Huwezi kujua anaweza kuwa na pesa ambazo zimebakia mama. Hawa wenzetu ambao wana maisha kitajiri hawapendagi kufanya kazi wenyewe, lazima wawe na msaidizi, na msaidizi mimi nipo. Meera, mimi unaniumiza tu kichwa, unanichosha tu bure. Wewe kama umeamua kwenda kufanya kazi, nenda kafanye kazi. Lakini Meera hakikisha kwamba anakupatia pesa, sio unaenda tu huko unaenda kuwa, yani unaenda kumsaidia tu bure. Hapa nyumbani hatuli bure. Tunahitaji pesa ili tuweze kuendeleza maisha yetu. Tunahitaji pesa ili kuweza kuweka kila kitu kiweze kukaa vizuri. Uchumi wa hapa nyumbani uweze kukaa vizuri. Na mimi mama yako unaniona sina nguvu za kuweza kufanya chochote tena. Mwanangu, nadhani umenielewa.
Mpenzi wangu, nimeamua kuandaa hii dina ili niweze kuongea na wewe, ili tuweze kuwa na wakati mzuri wa kuweza kufanya maongezi. Kiukweli sijafurahishwa na namna ambavyo pale ofisini ulivyoondoka kwa hasira, na najua nimekukwaza na naomba nisamehe sana. Ulishanikataza kuweza kuongea na Peter, lakini alikuja pale ofisini na kwa kweli nisingeweza kuacha kuweza kuongea naye kwa sababu alisema kwamba anahitaji kuzungumza na mimi. Kwa hiyo nilienda tu kumsikiliza mpenzi.
Kinachoniumiza ni kwamba huku nishirikisha kwamba huyu mtu amekuja pale ofisini anataka kuongea na wewe. Na kwa nini hataki kuongea na wewe? Amanda, wewe na Peter tayari mlishafunga hizo kurasa. Na kama ni kuhusiana na mambo ya proposal ambayo alileta, mimi tayari nilishaikataa. Sasa kwa nini wewe ukakae kuongea naye? Sio kwamba nimekukasirikia, lakini nimekasirika kutokana na vile vitendo ambavyo ulivyofanya. Mimi sipendi. Leo na kesho kutwa amekuzuru. Unafikiri mimi nitaishije bila wewe?
Nisamee mpenzi, sikupanga kukukwaza, lakini pia kwa wakati mwingine nitakupatia taarifa iwapo kuna chochote ambacho kimetokea, lakini sikupanga, yani sikufanya kwa makusudi. Naomba unielewe. Sifurahishwi nikikuona umekasirika ama ujisikie amani, kwa sababu deserve. We ni mtu mwema, ni mtu ambaye una upendo, unanifanya mimi nijisikie kuwa na furaha nyakati zote. Tafadhali, naomba uniruhusu niweze kukupatia furaha ambayo unayonipatia.
Amanda, mimi nimeshakusamehe mpenzi wangu. Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Sasa hiyo sura ya huzuni ambayo uko nayo, hebu idrop. Umeniandalia chakula kizuri, tukae tule, tuzungumze mambo yetu, tuwe na wakati mzuri, na kisha tupate kulala tukipanga mambo yetu, tukisubiri na kusindikiza siku yetu muhimu iweze kukaribia na kuweza kufika. Furaha yangu mimi itakamilika pindi utakapokuwa mke wangu.